Mambo vipi jamani?
Salama, karibu.
Unyama natoa na kuweka hapa.
Salama. Ndio, tunatoa.
Ah, sawa, nyinyi ndio mnaowataka bwana. Kuna kamuamala fulani kanapumua hapa. Kuna dogo mmoja yuko mjini huko, nataka nimwekee mambo.
Okay.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita.
Ndio.
Ni 60 eh?
Okay, yeah.
Eh, mwekee 60 hiyo hiyo.
Mtandao gani?
Eh, hii namba sio mtandao gani? Hebu shambulia hiyo. Au nimpigie nimuulize kwanza. Kwa hiyo tuwe na uhakika maana isije kaenda kenda ovyo hii. Mbona patikani tena? Sasa sikiliza. Hebu leta muamala. Naona dogo hapatikani huyu. Eh, kama kile kinicheki hapa chap chap nakuja kuwekea sawa eh?
Ah, mna.
Eh, nakuja kuweka sasa hivi. Asante sana. Eh, dogo naona simu naita hii. Inaita. Sasa sikia. Niwekee mzigo. Mwekee 60. Namba hii hapa. Eh. Hapa nipige.
60.
Eh, ka 60.
Unyama.
Unyama eh? Imefika eh?
Eh,
Basi nakushukuru sana ndugu wangu. Haya.
Eh, 30,000? Haiwezekani bana.
Kavunje kamati mimi ndo nawataka madogo. Ah, linaenda kweli. Kaisha wewe.
Pengo Makeke.
E bwana, utapeli ni janga kubwa sana. Sasa nani anaweza kufikisha taarifa kwamba hawa matapeli namna ya kuwadhibiti? Bila shaka Pengo Makeke ni moja kati ya kijana Mtanzania ambaye amejisacrifice kuhakikisha kwamba anaziba ile mianya ambayo matapeli wanapita. Kama ulipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kule TikTok, huwezi ku scroll scroll bila kukutana na clip zake. Jamaa anafanya poa kweli kweli. Sisi Dost Media siku ya leo tumemtafuta ili tuweze kuzungumza naye. Je, mwanzo alikuwa anafanya hiki ambacho anakifanya hivi sasa na kitu gani ambacho yeye kilimsukuma mpaka kufanya content hii ambazo anazifanya? Lakini kubwa zaidi tunatambua kwamba mwezi Machi ndio unakuja na Pengo Makeke ana hatua yake ambayo ataenda kuifanya katika jiji la Mbeya. Nini malengo makubwa ya hatua hiyo? Leo atatueleza hapa. Jina langu ni Maunga Junior, nyuma ya kamera hapo yupo director Black Emoji ambaye yeye anahakikisha mimi na Pengo Makeke hapa, mzee wa kushambulia, tunakuwa na muonekano mzuri kweli kweli. Pengo Makeke,
Unafanya fanya dogo eh?
uko vizuri kwanza?
Umeshaka nini yaka? Acha mambo haya, acha mambo haya mdogo wangu. Niambie.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana. Mambo yanaendaje?
Fresh.
Tumeanza mfungo wa Ramadhani. Chungu cha ngapi leo?
Ah, mimi leo chungu cha kwanza. Wewe chungu cha kwanza.
Ah, cha kwanza dogo, ila cha moto.
Utamaliza?
Ah, tutaangalia maana siku 30 na zile ni nyingi. Ukitaka kuamini siku 30 ni nyingi, wakufunge.
Bwana, mimi nikupongeza sana kwa kazi mzuri ambayo unaifanya, ubunifu mkubwa ambao unaufanya, kwa sababu sio jambo kubwa kufanya kile ambacho unakifanya.
Asante sana, nashukuru Mungu. Yote haya ni kwa sababu ya mashabiki zangu. Mashabiki zangu mimi ndio nakaa front kipaumbele, kwa sababu wao ndo mimi nashirikiana nao kutengeneza maudhui yangu ambayo nayapeleka hewani. Na mimi na mashabiki zangu tunafanya kile kitu ambacho kinatakiwa, kwa sababu utapeli umekuwa ni janga kubwa, ni janga ambalo tunalo tumeishi nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kupitia content ambazo tunazitengeneza, naamini kwa asilimia fulani zinakwenda kupunguza au kufanya utapeli pia uweze kupungua kwa kasi sana. Na ukiangalia saizi hata zile message za tuma kwa namba hiyo, mashabiki wanajua nini la kufanya. Wanajibu tu nyie ndo ninaowataka. Kwa hiyo unakuta hela haiendi. Kwa hiyo badala mtu anakaa anasubiri hela, anakaa anakuta anapewa ujumbe nyie ndo ninaowataka. Kanini akatapeli? Kanafanya nini aka? Umeisha bwana. Hatumi hela hapa. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanazidi kuelewa, watu wanazidi kuepukana na utapeli. Utapeli wa mitandao unazidi kupungua kidogo kwa kasi. Kuna utapeli wa majumbani pia, mtu from nowhere umfahamu, unajikuta unamkabidhi vitu vyako, mali zako. Watu kupitia content ambazo wanaziposti wameanza kuwa na elimu na wameanza kuepukana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kazi zangu zinaenda vizuri na Mungu ni mwema.
Na mashambulizi ni mengi, kazi ziko nyingi ambazo zinakuja ambako watafurahi na tutaona mbinu zote, tutashambulia mbinu zote za matapeli.
Kabla ya kufanya hiki ambacho unachofanya hivi sasa, mwanzo kabisa Pengo Makeke ulikuwa unafanya content za aina gani?
Mwanzo nilikuwa nafanya content za kawaida, content ambazo zilikuwa pia zilikuwa zinafanya vizuri za nilikuwa kama anko fulani hivi, anko miayusho, mwenye mambo fulani ya mjini, mwenye kupenda penda vitu fulani vile vya jinsia na nini ile jinsia sumbufu vitu kama hivyo na nini, mambo ya kushambulia shambulia sana vitu kama hivyo. Lakini baada ya kuposti tukio langu ambalo nilikuwa nimewahi kutapeliwa huko nyuma, nikawa nimepata comments nyingi sana na mashabiki sasa wakaona huu ni muda wa Pengo za kumpa hizi content zingine. Kwa hiyo kwenye comment ambazo kwa nazitoa nikawa naona kuna content nyingi ambazo naziona kabisa kwenye comment pale mtu anashambulia kwamba mimi nilitapeliwa hivi eneo fulani, mimi nilikupo hivi sehemu fulani, mimi nilikupo hivi sehemu fulani. Nikaona oh, haya mambo yapo haya.
Kumbe ushawahi kupigwa eh?
Shaipigwa baba. Jiji la moto sana hili. Na kutaka kujua ni jiji la moto ni kama uivaji wa mkate. Juu moto, chini moto, ili mkate uive. Ndo Dar es Salaam. Ndio maana mdoto tuna sweat.
Ilikuwaje? Tupe kwanza story kwa ufupi.
Ile ilikuwa ni maeneo ya Mikocheni. Nakumbuka ilikuwa, sikumbuki tarehe, na ile ilikuwa ni mwaka fulani hivyo kuja mjini kidogo kujitafuta. Kwa hiyo nilikuwa natembea barabarani. Kwa wakati natembea barabarani kuna jamaa mmoja kama amekuja akanaulizia duka la madawa. Duka akasema duka fulani tu hivi. Duka la madawa, sikumbuki jina. Nikamwambia duka mimi silifahamu. Kwa hivyo niambia duka alifahamu. Wakati naendelea kufanya naye mazungumzo pale, akatokea mama mwingine nyuma yangu. Akaniambia, mbona mnazungumza muda mrefu sana hapa jamani, mna shida gani? Au mmepotea nini? Jamaa sasa akaanza kufungua turubo pale. Bwana huyu mimi kuna sehemu naulizia duka la madawa. Ndugu yangu nilikuwa namwambia, bana niambia hilo duka la madawa alifahamu. Kwa hiyo nilikuwa namwambia anipeleke. Duka linaitwaje? Duka linaitwa fulani. Ah, hilo si liko mbele tu hapo. Mdogo wangu akaanza kunitoa mawenge sasa. Mdogo wangu ana shida kuliko kupeleka duka liko mbele hapo. Ah, dogo mambo gani nafanya au sio nini na vitu kama hivyo. Nikamwambia mimi silifahamu. Akasema acha longo bado. Hebu tumsogeze brother mbele tu mara moja. Hata unaona siku nyingine ukiliona mtu aje kuuliza inakuwa ni rahisi. Ah, mimi nikasema basi jamani, mimi na mizunguko yangu. Naomba niendelee na pilika pilika zangu. Akaniambia no no no. Fanya binadamu. Jamani akaanza kuleka sasa. Ah, tusaidie kaka, si unajua kuna kesho na kesho kutwa ofisini wanaume na nini na vitu kama hivyo. Ah, nikasema basi omba nisikunje sana. Ngoja ni escort washikaji mpaka pale. Sikujua kama wanafahamiana wale watu. Kwa hiyo kupeleka mpaka pale eneo kidogo tulikuwa tumefika kama kibaba fulani hivi. Yule jamaa ambaye akawa anatupeleka akasema duka la madawa liko pale mbele. Kwa hiyo aliposema liko pale mbele, yule jamaa akasema basi kama liko pale mbele, basi nashukuru mimi nitakuwa nimeshafika.
Ndio.
Kwa wema ambao mmenitendea kama ndugu zangu, naomba niwapongeze. Mimi kazi yangu ninayofanya, mimi ni mtu wa tiba na nashambulia sana kwenye maeneo ya hapa na pale. Kwa hiyo kama nyinyi mmenisaidia ndugu zangu, na mimi nifanyeje? Inabidi niwasaidie. Nataka angalau kidogo niwape kwa utajiri fulani ambako Mwenyezi Mungu amenijalia, kuna mbinu fulani nikizipata uhakika.
Ndio.
Kwa hiyo njia pande kwa wapi hapa jirani? Njia pande kwa sehemu fulani. Kwa hiyo akaanza sasa yule jamaa ambaye yeye ndo ananielekeza. Akamwambia, "Oa mshikaji, vitu vyako vyote mpatie Pengo. Alafu nenda pale njia panda, utakachokipata, kaombe chochote unachokitaka. Utakachokipata utakuja kumwambia Pengo." Mshikaji akanipa vitu vyake vyote, simu nini nini kila kitu na wallet yake nini fresh. Kaenda mpaka njia panda, karudi pale akimbia kwa speed kweli kweli. Ah, jamani, nilichokipata. Jamaa akamwahi akasema, ah, hiyo siri yako.
Usiseme.
Zamu ya Pengo. Pengo mpatie naye mwenzio vitu vyako ambavyo unavyo.
Hapo hujashtuka hapo.
Sijashtuka bado. Ukishampatia, ukienda njia panda, utakachokipata urudi hapa na umwambie mwenzio. Kwa hiyo mimi niona kisimu fulani hivi nimeaishwa kipindi kile, kiswadu fulani hivi. Kampatia pale mshikaji, nikawa na kihela fulani kama 13,000 hivi. Nikampa na mshikaji pale anishikie, niende njia panda sasa nikafanyaje? Nikashambulia pale dua. Kufika njia panda pale shambulia kila aina ya maombi. Ita maombi aina yote, shambulia kweli kweli. Kurudi pale baba, manyoya. Mifukoni sina hata 100. Hamna kitu chochote kilichoingia, hamna kitu chochote nilichokipata. Kwa washikaji wakamfanyaje? Wakamuondoka kwa namna hiyo. Kwa nikawa nimeingizwa mjini kwa staili hiyo. Kwa lile tukio mimi nilikuwa nishanitokea muda mrefu. Kwa kwenye kujitafuta, kwenye kutengeneza content hizi ya maudhui mtandaoni, lazima ujitafute kwenye engo tofauti tofauti. Uweze kuanza tu leo pap, watu wakaanza kufahamu na watu wakaanza kuona. Kwa katika kazi kuendelea kupost post kupost post, ndio nikaja nikapost ile tukio langu ambalo lilinitokea sasa. Ndio comment sasa zikawa nyingi.
Ndio.
Ndio nikaanza sasa kuona okay, kumbe vitu kama hivi vipo. Na kuna gap kubwa hapa katikati. Sasa mimi nikawa nimelichukua, lakini nikasema hapa mimi kilichonitokea Ili mtu mwingine asitokewe na kitu kama hicho, kwa lazima nimfikishie ujumbe. Na mfikishaje ujumbe kwa kwenye kila content ambayo natengeneza, mwishoni lazima niache ujumbe pale kwamba mjini shule, epuka matapeli. Kwa hiyo huyu Pengo ambaye mmuona hapa, ambaye ameonekana katika muonekano wa tapeli, akija mtu wa namna hii anataka kulaghai kwa mbinu hii, basi kuwa ujua kabisa kwamba huyo mtu sio mtu sahihi na sio mtu mzuri, nia yake sio nzuri, anataka kutapeli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakuwa makini kupitia content zangu na vitu kama hivyo, na namshukuru Mungu kwa staili hiyo nimeweza kufanikiwa sana ndani na nje ya Tanzania.
Idea zako inaonekana mambo ni yale yale. Hizi idea huwa unazitoaga wapi? Kuna mtu huwa anakupenyezea bwana, kuna issue inatokea hivi hivi hivi, au unazipata kwa mfumo gani? Kwa sababu mambo ni yale yale na watu ndio kitu ambacho kinapelekea kusema kabisa huyu mbona kama ni tapeli.
Okay. Vitu ni kweli kabisa. Mimi vitu ninavyoviposti ni uhalisia, ni vitu ambavyo viko mtaani. Na kama nilivyokuambia mimi content asilimia 90 wanatengeneza mashabiki zangu. Wanatengenezaje? Mtu yeye ananisimulia, mtu yuko Bukoba huko.
Ndio.
Ashaipigwa.
Yeah.
Baada mimi nilipigwa mwaka 2002. Ilikopo hivi na hivi na hivi, anasimulia kile kisa chake. Mwingine yuko Shinyanga. Tanzania na watu sio ngapi? Milioni ngapi? Si milioni 60 sio? Milioni 60 eh?
Yeah.
Kitu kama hicho.
Wengi.
Watu ni wengi. Kwa kila mtu ana mkasa wake. Na utapeli ni engo ambayo ipo kwenye jamii. Ni kitu ambacho kinawatokea watu wengi sana. Kwa hiyo watu wanaponisimulia mimi naangalia sasa, okay, leo hii nitaenda nayo hii, nitaangalia na ili iende nayo sawa, ili iendane na uhalisia, ili mtu akiona ajue kwamba huyu jamaa kweli ni tapeli. Naangalia za uhusika wa kile kitu ambacho kinatakiwa. Kama content inahitaji gari, basi gari itakuwepo.
Ndio.
Kama content inahitaji nyumba saba, nyumba saba zitatafutwa. Kama content inahitaji mbibi, mbibi atatafutwa. Kama kwa mfano content ya mchanga, bibi yuko pale kabisa, anaonekana, yaani mtu akiona sasa bibi kweli kapigwa, lakini kumbe hii ni content. Ni mtu ambaye tunafahamiana naye, naomba tufanye content hii, na mwisho wa siku pia lazima umnanilii, uweze kumwacha hivi hivi. Mtu mzima kama ukaacha shughuli zake, uweze kuondoka bila kuaga. Kwa lazima umuage pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wananipatia maudhui namna hiyo. Kwa mimi za kazi yangu ni kwamba kwa sababu mimi nashirikiana na jamii. Nashirikiana na jamii kupeleka ujumbe watu waepukane na utapeli. Kwa hiyo tunashirikiana kwenye kutengeneza content, ni mimi na mashabiki zangu.
Haikupi ugumu kwenye wakati wa kutengeneza hivi? Ugumu wowote ambao ulishakutana nao wowote wakati wa kutengeneza content zako?
Ugumu unakuwa kwenye masuala kwenye kuandaa. Unakuta content zingine zinahitaji hela.
Ndio.
Kwa mfano kama ile content ya majeneza. Content ya majeneza ambayo nimefanya na kina Zaboy. Ilikuwa inahitaji hela, yaani lazima tu hela itumike na vitu kama hivyo. Kwa sababu jeneza linatakiwa litoke pale.
Ndio.
Jeneza linatokaje pale bila kukodishwa? Kwa lazima utoe hela ili ukodishe jeneza. Gari linatakiwa lipatikane. Kilikuu tulitumia.
Ndio.
Kilikuu mtu yuko kazini, kumbuka. Hawezi kupa tu kilikuu yake akokea mafuta na vitu kama hivyo. Kwa lazima mkodishe. Kwa content zinatakiwa zitengenezwe kwa uhalisia. Content zangu mimi nyingi zinatengenezwa kwenye uhalisia. Kwa hiyo lazima hicho kitu kiwepo kwenye uhalisia. Content inahitaji malori ya mchanga. Content inahitaji sio makaa ya mawe. Content inahitaji eneo la dhahabu. Content inahitaji mtu ambaye yuko Moshi. Naenda mpaka Moshi. Vitu kama hivyo wanaangalia mashabiki zangu wanaona.
Mpaka Moshi unaenda.
Mpaka Moshi naenda.
Kutengeneza content.
Hivyo. Na kuna content ya dhahabu. Watu wameniambia sana kuhusu content ya dhahabu, utapeli wa dhahabu, utapeli wa dhahabu. Naenda Chunya. Nasafiri kutoka Dar es Salaam na kwenda Chunya, sehemu ambapo kuna dhahabu inakopatikana. Kwa hiyo content inaenda kufanyikia Chunya.
Bwana, hongera sana.
Asante sana.
Lakini vipi, kuna watu wanasema kwamba wewe utakuwa ushawahi kumtapeli mtu aina yoyote. Nataka nijue katika hilo. Hizo komenti bila shaka unaziona.
Naziona sana.
Ni kweli Pengo ushawahi kutapeli wewe?
Hapana, mimi sija kutapeli mtu na siwezi kutapeli mtu na siji kutapeli mtu kwa sababu mimi nimejaliwa tu talent. Nafanya vile ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia. Kwa hiyo nafikisha ujumbe kwa namna hii. Kwa hiyo sio tapeli, watu waendelee kuwa marafiki. Wengi wanajua.
Ndio.
Mimi hata saizi mashabiki wananipigia simu muda wote.
Ndio.
Na uzuri wake namba zangu nyingi nimeweka private. Private ni public.
Public bwana.
Public.
Public maana
Nikajua public inatumika kwenye public toilet peke yake. Hadi kwenye nini?
Kote kote.
Kote kote. Kwa namba zangu nimeziweka huko. Kwa hiyo ananipigia simu. Hata mtu hadi chini ananipigia simu napokea na naongea nao. Nikiwa muda huo niko free, kama niko busy basi simu itakuwa imenipita. Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni friendly kabisa, ni mtu wa washikaji, ni mtu wa watu. Kwa wadada pia msikimbie. Na vitu kama hivyo.
Wadada, shemeji hawezi kumind, wadada unawashirikisha sana.
Lazima ushirikishe kwa sababu ni jamii. Unapozungumzia hiyo ni jamii, ni mambo ya kijamii. Kwa hiyo tushirikiane kwenye kupeana maudhui.
Kwa sababu hawatapeli wanaume peke yao.
Ndio.
Kwa nadhani wameelewa.
Jamii inakuchukuliaje? Yaani haikuogopi kutokana na kile kitu ambacho nakifanya hivi?
Wewe umeniogopa?
Mimi najua ninachokifanya. Mimi ni mwandishi, najua wewe hiyo ndo kazi yako. Sasa kuna wale ambao hawajui wewe
Licha ya uandishi. Licha ya uandishi, lakini wewe ni jamii.
kabisa.
Kwa hiyo ni jamii ya tumekaa hapa friend kabisa.
Ndio.
Umenitafuta, tumekutana na tumefanya interview vizuri kabisa na safi kabisa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Na nina imani baada ya kumaliza interview tunaweza tukabaki na kokote, hata akaanza akabaki tukajua tukaendelea na mambo mengine madogo madogo. Unajua kaanza kashakuwa kangwa. Unaionaje da?
Iko vizuri.
Mambo mengine.
Fresh kabisa.
Huu ni mwezi wa Ramadhani mdogo wangu. Kwenye mwezi wa Ramadhani kuna mambo mengi. Likatokea jaribu la kushambulia, utaweza kushambulia?
Shafunga zipo. Hapo unaonaje hapo?
Nzuri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye hivyo ni mtu wa watu.
Tukio gani kubwa ambalo huwezi kuja kulisahau kutokana na kitu ambacho nakifanya? Tukio ambalo kwako wewe ukasema, mimi bila kuwa hivi labda isingetokea hivi ambavyo iko hivi sasa. Tukio lolote ambalo lilikuathiri wewe kutokana na hichi ambacho nakifanya hivi sasa.
Kwa sababu kwenye matukio ambayo yameshawahi kuniathiri unakuwa ni kudeka sasa, yani hapa nakuwa nadeka kwamba kwa sababu kwenye mapambano na mambo mengi.
Ndio.
Kwenye mapambano kuna jitihada nyingi.
Ndio.
Haitakiwi ukate tamaa kwenye mapambano. Haitakiwi udeke kama mtoto wa kiume.
Ndio.
Kwa hiyo unasema kama kazi zangu nimepitia changamoto hii, changamoto hii, unakuwa unadeka. Sawa, ukishakuwa mwanaume, kila mwanaume haitakiwi mtu ukate tamaa, haitakiwi ukate tamaa kwenye mapambano, haitakiwi, sorry, yani kila mwanaume haitakiwi ukate tamaa kwenye mapambano.
Ndio. Ndio.
Inatakiwa upambane bila kuchoka.
Yeah.
Kwa sababu ukiamka asubuhi kuna mtu anakukumbusha pale kwamba wewe, mimi niko fresh. Kwa hiyo usikate tamaa.
Ndio.
Kwa kama kale akakata tamaa, wewe kwa nini ukate tamaa?
Pambana.
Pambana. Kila ukiamka asubuhi kanakwambia nipo vizuri, pambana.
Bwana Pengo, kwa hiki ambacho unachokifanya wewe, kuna mtu nyuma alishawahi kukifanya.
Yeah.
Bila shaka umeshawahi kutoa credit sana kutokana na kitu umeshawahi ku appreciate, lakini leo kupitia TBC pale nimeona Mwamba analalamika kwamba wewe bwana umeiba content yake na hakuna creativity yoyote ambayo unaiongeza juu ya hicho kitu ambacho unakifanya. Hiyo bila shaka umeiona.
Ni kanini yako?
Dude, unamjua Dude?
My brother, nafahamu.
Unamfahamu vizuri sana.
Yeah.
Na hiki ambacho unachokifanya na yeye unajua kwamba alishawahi kukifanya.
Yeah, ashawahi kukifanya. Yes.
Yeye bwana anasema kwamba hiyo content ambayo wewe unaifanya ni idea kwake na umeiba kutokana na kile kitu ambacho unakifanya na hakuna chochote cha ziada ambacho wewe umekifanya kutokana na hicho kitu ambacho unakifanya. Yaani umekopi na kupaste.
Acha mambo hayo, acha mambo hayo dogo. Kwa hiyo ndoko niambia tapeli katapeliwa. Mwizi kaibiwa. Acha mambo dogo, sikia. Hichi kizibao umekiona?
Nimekiona.
Cha nani?
Cha kwako.
Hizi ebwebwe umeziona hizi?
Hizi hapa. Nimeziona.
Ni za nani?
Ni za kwako.
Kuna mtu ameshaivaa ebwebwe hizi?
Mimi ndo mtu wa kwanza na kuona wewe ndo umevaa.
Kuna mtu ashaivaa hichi kizibao?
Sijawahi kukiona.
Hivyo ukivaa hichi kizibao umeweza kulalamikia?
Hapana.
Sasa sitaki kuongea sana hilo kwa sababu nishazungumza sana vitu kama hivyo.
Ndio.
Na mimi na appreciate sanaa ya kila mtu.
Ndio.
Character zipo nyingi sana. Kuna mtu anaitwa Bibi Mwenda, alikuwa anaigiza mchawi.
Ndio. Ndio.
Kuna Shumileta kaigiza uchawi. Kuna nani, kuna binti mmoja hivi, movie gani ile zamani? Saladini sijui. Uchawi. Si unaelewa?
Ndio.
Vitu kama hivyo, hizo ni character baba.
Ndio.
Kuna movie kwenye upande wa mapenzi kuna usiseme.
Ndio.
Kuna brother JB anaigiza mapenzi.
Yeah. Ndio.
Kuna Ray Kigosi anaigiza mapenzi.
Yeah.
Kuna Emedi PhD anaigiza mapenzi.
Ndio. Yeah.
Kuna wasanii wengi, hizo ni characters.
Ndio.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tusitaki kufika huko, na mimi sitaki kuzungumza sana kwa sababu mimi na appreciate sana kazi ya mtu.
Ndio.
Ukiangalia content zangu zote nishakupa asilimia 90 ni mashabiki.
Ndio.
Kwa mimi hilo sina jibu, na waachia mashabiki wao ndio wajibu.
Kwa bila shaka unataka kuonyesha vijana tufanye kazi au kila mtu fanya kazi kutetea ugali wako.
Kuna bilioni 2 zimetolewa na serikali. Tunatakiwa tushambulie. Hivyo ndio vitu vya msingi. Tufanye kazi.
Tufanye kazi.
Tuache maneno, na maneno sio mazuri.
Tusikatishane tamaa madogo.
Ila bila shaka unajua mtu kusema kwamba una copy na kupaste, hiyo ni kushindwa ku appreciate ubunifu ambao wewe unaufanya.
Sasa sijajua kwa engo hiyo ni kwa upande gani, lakini sitaki kuzungumzia sana huko.
Ndio.
Tuzungumzie mimi na Mbeya.
Ndio.
Mwezi wa 3. Na tour nzito. Ambayo tour itakuwa ni ya moja kati ya tour ambayo watu watajifunza kwa wingi kupitia tour ambayo nakwenda kuifanya. Tumezalulika sana watu wa Mbeya. Kuna hivi karibuni tumeona kuna habari imetrend.
Sasa kabla hatujafika huko Mbeya, najua huko tutazungumza kiundani deep kabisa. Nataka nijue kwanza hii ubunifu wako huu ambao umeufanya hapa, umetumia gharama gani na kwa nini ukaamua kuja hivi?
Ubunifu una gharama kubwa sana.
Ndio.
Ila gharama yake ni kuupata ubunifu.
Ndio.
Mfano hizi yeboyebo hizi ni special order.
Hizi special order.
Special order.
Kwamba hata mimi nikienda kokote siwezi kuzipata.
Zikuja za kwa upate baba, yani maduka yote upate.
Hizi hapa.
Kama mtu ana duka anauza hizi Dar es Salaam, ataniambia Njombe, Makambako, Mafinga, aniambie anauza hizo.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ni special order.
Ndio.
Mchina tulimpa kazi kwenye yeboyebo za kwanza. Hizi ndo za kwanza hizi.
Hizi za kwanza.
Hizi. Hizi za kwanza zilipofika, watu wakasema Pengo Makeke, yeboyebo zikisha utapata wapi? Si unaelewa? Na kweli mimi nikasema kweli madogo wameshambulia vyema hapa. Yeboyebo kweli zikisha nitapata wapi?
Ndio.
Nikampigia simu Mchina mkandarasi kutoka kwenye kampuni moja inaitwa Jerome Company Limited, iko China pale.
Ndio.
Wonzong. Mtaa wa Wonzong.
Ndio.
Nikampigia simu nikamwambia Jerome, hebu shughulikia hili swala. Jerome akakutana na wakandarasi 100. Wakakaa wakaanza kuleta proposal, wanatumia kwa Kichina. Namuita meneja wangu Kidi, anatafsiri, ana translate, bali mimi Kichina sijui.
Ndio.
Kidi kidogo yeye Kichina amekaa kidogo.
Ndio.
Cha cha vitu kama hivyo, anaelewa sana. Anajua kushambulia Kichina dogo yule. Sana. Tena hapa inabidi nitoe na kofia kidogo au nikitoa utaisha. Sasa hizi zilipokamilika, nikatumiwa sample, wakanipa rangi nyingine tofauti.
Ndio. Ndio.
Wakanipa rangi ya njano, nikamwambia hapana, tumetoka nje ya nili. Kwa miezi miwili tena nikawapa tena kazi ya kutengeneza tena yeboyebo nyingine. Kwa wakatoa tena nyingine, zikawa zimetoka kama zina upinde upinde, nikasema nitaonekana na support mambo haya. Wakatumia tena miezi kila, yani hizi mpaka zikamilike ni miezi miwili kiwandani.
Miezi miwili.
Kukae kutoka. Kwa zipokamilika, kwa zimetumia kama almost miezi 8 tangu tulipompa order huyo Mchina.
Ndio.
Zimefika, zimekuja na ndege ya Air Tanzania.
Ndio.
Sema Air Tanzania.
Air Tanzania.
Ah, dogo ushaipanda.
Hatari hiyo.
Sasa hivi havijaenda kwenye cargo.
Yeah.
Yani vimepewa seat kabisa ya ndege pale.
Bwana.
Zimetua, tukamtuma mdogo wangu Jofu. Yeye alikuwa anatoka Accra.
Ndio.
Akapitia pale akachukua mzigo. Then container.
Yeah.
Kutoka ndo container la kwanza kuingia airport. Tushazoea vinaingia vinaelekea vigari gari vidogo vidogo. Container ya kwanza iliingia pale wakaweka yeboyebo tu.
Mwamba za makeke.
Za Pengo Makeke. Yeboyebo zetu Pengo Makeke. Na duka zote sema nataka yeboyebo Pengo Makeke. Ukizipata si itakuwaje dogo? Yaani sijui itakuwaje. Sijui dogo. Yaani sijui itakuwaje ukizipata.
Na hii unajua huu ni mkeka.
Huu ni mkeka kabisa. Na tuko kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo nikitaka kufuturu naweza kufuturu kwenye mkeka wangu.
Bana.
Vitu kama hivyo. Lakini huu mkeka ni kwamba ni mkeka ambao alitengeneza ni mtu mmoja ambaye alitengeneza, ilikuwa ni suti kabisa.
Ndio.
Ilikuwa ni anko wangu mmoja anaitwa Isa Michuzi.
Yeah.
Isa Michuzi alipeleka hii zawadi iende Mbeya kwa anko wetu mmoja yuko Mbeya. Kwa mimi nikaenda nimeenda Mbeya kusalimia nyumbani, nikakutana na mzigo kabla hujamfikia muhusika.
Ndio.
Kwa hiyo nikauwai. Nikashambulia.
Ukapita hivi.
Nikarudi nyumbani, nikarudi Dar sasa.
Yeah.
Niliporudi Dar, mama anza kuona kwenye content. Wewe umechukua mzigo wa anko wako ambaye yuko Mbeya.
Ndio.
Na anko sasa hajauona.
Yeah.
Sasa nimechukuaje tena kama hajauona? Sio mzigo wake tena. Si nyumbani hapo.
Ndio.
Kwa hiyo nikaanza kuvaa namna hiyo. Kwa aliyetengeneza na aliyeshona yupo.
Yeah.
Na yupo Tanga.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akinijalia inshallah nitakwenda kumuona na nitawaita pia baada ya kumuona.
Ndio.
Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mkubwa sana.
Yeah.
Alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za zamani.
Ndio.
Hizo ndo appreciate sijui nini.
Kizungu hicho.
Mambo haya, mambo haya, mambo haya baba. Ndio haya mambo ambayo tunazungumzia kwamba kumrespect mtu kwa kile alichokifanya.
Yeah.
Vitu kama hivyo.
Kwa hiyo Pengo Makeke unataka kuniambia tukitoa koti, yeboyebo, kofia na tai, wewe sio Pengo Makeke.
Ah, sasa hapo kuna kitu nataka kutafuta. Kwa hiyo nikitoa nguo hizo nataka nibaki na nini?
So nabaki na hiki, yani tunazungumza hii, yani unajua ili wewe uwe tapeli, mtu akija akiona tu hii hapa, hii ndo sign kwamba wewe ni tapeli.
Yani hata shule mwanafunzi akivaa uniform unajua anasoma. Mfano mzuri hata traffic. Akivaa nguo zile moto na waka. Ila traffic huyo huyo akivaa nguo za nyumbani Rafiki kabisa.
rafiki.
Lakini akiwa kazini lazima ukague. Washa waipa, washa nini. Lakini akivaa nguo za kawaida washa waipa.
Ukiwa nyumbani wewe ni mtu aina gani?
Mimi nikiwa nyumbani ni mtu ambaye napenda sana, si napenda nini? Hebu nichagulie. Tuko mzee mtukufu, acha kunichokonoa. Acha mambo hayo. Acha mambo hayo dogo.
Hata tena sasa bwana, mwezi wa tatu unakuja. Bila shaka umetangaza tour yako katika jiji la Mbeya.
Malizia tour nzito.
Tour mzito ya jiji la Mbeya. Nataka nijue.
Alafu sio jiji la Mbeya, mkoa mzima wa Mbeya.
Mkoa mzima.
Kwa sababu jiji la Mbeya maana ni Mbeya mjini tu pale pale. Nimesema nakwenda Mbeya mjini ambao ndio mbili wa jiji ambao unazungumzia, na kwenda Kyela, na kwenda Chunya, na kwenda Tukuyu, na kwenda Songwe, na kwenda na Mbozi.
Malengo makubwa ya hii tour ya wewe kuianzisha kwenda mkoani Mbeya ni yapi?
Tumezalulika sana watu wa Mbeya. Tumezalulika sana watu wa Mbeya. Tunaona Mbeya ni washamba, washamba ni wengi. Kwa nataka nikawaoneshe Mbeya ilivyo. Watu wakishaiona sasa, yani nikishatoka Mbeya ndio watu wataanza kusema sasa, je, Mbeya ni kweli ni washamba? Kwamba kweli Mbeya kivutio cha utalii ni ngazi za umeme? Yani serious kwamba tunafika level hiyo kwamba tunaweza kuzalilika kiasi hicho. Nikasema hapana, lazima niende Mbeya niwaoneshe Mbeya tuna vitu heavy ambavyo hata mzungu akiona atakuja Mbeya. Mzungu hawezi kuja Mbeya kuja kuona ngazi.
Kumbe kuna namna fulani haya maneno ya kusema watu wa Mbeya washamba washamba unateseka sana.
Ndio nataka sasa niende nikawaonesha kwamba watu wa Mbeya sio washamba. Madogo mjiandae, mtaiona Mbeya. Yaani Mbeya mtaiona. Na kwenda kuionesha Mbeya. Kuionesha Mbeya ya kwamba ni Mbeya, hii ndo Mbeya, hii ndo Green City. Hii ndo Green City. Hii ndo Kyela. Hii ndo Tukuyu. Tuna hiki na hiki na hiki. Na vitu ambavyo nitakuwa navionyesha ni vitu ambavyo sehemu nyingine hauwezi kuvikuta sehemu yoyote.
Ndio.
Ngazi sio kivutio. SGR tupo ziko kibao.
Ndio.
Vitu kama hivyo. So tusionekane kama watu wa Mbeya kama vile ubongo wetu ni wenyewe ni kama, yani kama sio ubongo, wametoa ubongo wameweka parachichi. Vitu hivyo.
Mashambulizi yatakuwa makubwa na watu wamejipanga wanasema na wao wanataka kushambulia.
Sasa hapo sijajua itakuwaje. Wanapojipanga nakumbuka mimi najipanga.
Kwa hiyo mashambulizi yatakuwa
hata wewe unapoambiwa kwamba baby leo nakuja, lazima ujipange. Lakini wakati wewe unajipanga na yeye anajipanga. Unajikuta mwenyewe unasema leo sijui ilikuwaje leo. Au sijui naoma au naoma naye alijipanga.
Kwa ngoma draw hiyo inakuwa.
Ngoma draw baba. Mashambulizi.
Bana Pengo, tumezungumza mengi sana. Mimi nataka sasa hivi uzungumze na mashabiki wako ambao wanakusupport wakati wote, wanakupa nguvu na kufanya na kukutia moyo juu ya kile kitu ambacho unakifanya. Zungumza nao sasa.
Mimi mashabiki zangu kwanza kabisa naendelea kuwapenda na wathamini na wajali sana, ndio maana najitahidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda niendelee kuwaletea vitu ambavyo vinaendelea kuwajenga, kuendelea kuelimika. Nia na madhumuni kuhakikisha kwamba utapeli tunaupiga vita kwa kiwango cha juu. Umeona?
Yeah.
Yaani watu wakose nafasi. Yaani watu wasione kama utapeli ni kazi.
Yeah.
Yaani mtu aache utapeli atafute kazi nyingine. Kwa sababu mwisho wa siku kumbuka matapeli pia wanaona content zangu. Kwa unapoona shabiki au Mtanzania au mtu ambaye yuko Kenya anaona the way utapeli ulivyo ambao unaonekana kabisa kwa vitendo. Alafu wewe tapeli tena unajua kama Pengo Makeke ashaipost hiyo video na shabiki anaijua hiyo video, unao katapeli alafu akikubamba huko ndio utakapoeleza, utakapowajua wananchi wa nani. Ndio unajua kama haya mafuta watu wanaenda kuandaa futari au wanafanya nini. Mbona mafuta ni mengi sana mbona alizeti ni nyingi sana hizi. Wanaenda kufuturisha wapi hawa? Kwa sababu wewe ni tapeli.
Ndio.
Pengo Makeke anafundisha watu namna ya kuepukana na utapeli. Na unajua kabisa kwamba Pengo Makeke anaachia kodi mbalimbali ambazo mnazifanya.
Ndio.
Ambazo mashabiki hao ndio wanasema kwamba kuna utapeli huu Kariakoo pale, kuna utapeli huu wa delivery. Sasa wewe tena unaendelea na Pengo Makeke ashakupost utapeli jinsi ulivyo. Tena unaenda na njia ile ile kwamba Pengo jamani, njoo hivi na hivi, wanakuwekea mtego, wanakunasa, wanakushambulia.
Jerome ni nani?
Jerome ni mtu fulani potential sana. Hivi nimeongea mimi hapo? Ni mimi nimeongea hicho? Nimeiva. Jerome ni mtu fulani ambaye Kwenye karakta yangu ni mtu ambaye kwanza kabisa watu wanatamani sana kumwona Jerome.
Ndio. Ndio, ndo kitu kikubwa sana.
Na huwezi jua, na huwezi amini Jerome tuko naye hapa, lakini huwezi kumuona.
Jerome tupo naye?
Lakini huwezi kumuona.
Siwezi kumuona.
Kwa sababu tushamtaja.
Jerome
Kanini aka? Kanafanana na nini?
Shambulia sasa, shika mic, shambulia kabla sijafunga.
Mjini shule, epuka matapeli. Utapeli sio kazi. Utapeli sio kazi. Jamani, nawapenda sana. Tuendelee kushambulia, tuendelee kupeana support, na ninakuja na tour nzito ya Mbeya, Pengo Makeke Mbeya Tour. Nitakwenda kuwaonesha Mbeya. Mbeya tumezalilika sana. Hizi ni dharau.
E bana, hapa tulikuwa na Pengo Makeke, bila shaka tumezungumza mambo mengi sana. Kitu kikubwa ambacho mimi nimetoka nacho kwamba vijana tutumie muda mwingi sana kufanya ubunifu. Japokuwa mwenzako anafanya kitu, wewe inategemea kitu gani ambacho utakiongezea. Inawezekana Pengo Makeke leo anafanya hii kazi yake ya kufundisha watu namna ya kuepuka kutapeliwa. Kuna vitu vikubwa sana ambavyo ameviongeza. Umeona anatumia gharama kubwa, vitu vinaagizwa China vinakuja Tanzania. Iwe kote kwa sababu gani? Anapenda kazi yake. Hata utangazaji kuna ambao walianza miaka ya nyuma, lakini sasa hivi kuna ubunifu watu ambao wanaofanya kwa lengo tu la kutimiza ndoto zako. Jina langu ni Maunga Junior. Bila shaka unaweza kudondosha comment kutokana na kile kitu ambacho umesikiliza. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.